Naitwa Mbilu, nina mke. Mke wangu ni mzuri sana, mzuri kiasi kwamba kuna wakati najiambia sistahili kuwa mume wake. Kwa uzuri wa mke wangu, kila mwanaume atakayemwangalia hawezi kumwangalia kwa jicho moja. Ni mzuri sana, amekamilika kila idara, mrefu, ana shape, kiuno kidogo, chini kamwagika, ana rangi ya chocolate, ana macho makubwa ya kurembua, macho ya kike. Yani ni mwanamke aliyekamilika. Mke wangu amepata kazi bank. Yeye ni afisa mahusiano wa wateja maalum wenye akaunti maalum na wanaopewa huduma maalum. Anahudumia wateja watatu tu. Wateja hawa ni wateja ambao ni VVIP. Yupo mwanamuziki maarufu zaidi nchini, yupo tajiri kijana zaidi nchini, na yupo mbunge wa jimbo letu. Hawa watatu wote ni wanaume. Kwa uzuri wa mke wangu na jinsi hawa wateja anaotakiwa kuwahudumia walivyo, nimegoma mke wangu kwenda kufanya hiyo kazi. Lakini mke wangu naye amegoma, anasema atakwenda. Ananiambia si ni kazi tu, kwani kuna shida gani? Mzozo kati yangu na mke wangu ukawa ni mkubwa sana. Mimi nikisema hawezi kufanya kazi, na yeye aking'ang'ania akisema ni kazi tu, kwani kuna ubaya gani? Mimi niliendelea kushikilia msimamo wangu na mke wangu akaendelea kushikilia msimamo wake, huku akihoji kwani tatizo lipo wapi yeye kufanya kazi ile. Kiuhalisia, kila nikiangalia wale wateja maalum watatu aliopewa kuwahudumia, nakosa imani kabisa kama wataweza kuvumilia kuhudumiwa na mke wangu bila kumtongoza. Na nikiangalia jinsi wateja wenyewe walivyo, wote ni vijana, wana pesa, tena pesa nyingi, lakini ni watu mashuhuri, halafu wote hakuna aliyeoa. Nikawa najiambia haiwezekani mke wangu kufanya ile kazi, haiwezekani. Mke wangu akawa ameng'ang'ania msimamo wake, anasema haiwezekani yeye kuacha kazi, ni lazima afanye kazi. Alisoma ili aje kufanyia kazi taaluma yake aliyosomea. Basi mgogoro wetu ukawa mkubwa, ukafika kwa wazazi. Mke wangu akaenda kunishtaki kwa mama yangu kuwa namkatalia asifanye kazi aliyoipata. Mama yangu akaniita. Nilipoenda, swali kubwa la mama yangu lilikuwa ni swali lile lile alilokuwa akiniuliza mke wangu, kwani kuna ubaya gani? Si anakwenda kufanya kazi tu. Mbele ya mama yangu nikawa sina jibu la kumpa mama. Sikuweza kumjibu mama yangu, kumweleza wazi kuwa hofu yangu ni kwa uzuri alionao mke wangu na hao wateja wake watatu jinsi walivyo, mke wangu hatobaki salama. Nikawa nabaki kusema tu mimi sitokuwa na amani mke wangu kufanya hiyo kazi. Kwa majibu yale kwa mama yangu, mke wangu akashinda. Mama yangu akawa yupo upande wa mke wangu akimwambia kwa kuwa ni kazi tu basi akafanye, hiyo ni kazi. Pamoja na mama kumuunga mkono mke wangu, bado mimi nikawa naendelea kusimamia msimamo wangu kuwa mke wangu hatakiwi kufanya ile kazi. Nyumbani kwangu amani ikapotea kabisa. Ofisi ikampa mke wangu budget maalum ya mavazi ili kuhakikisha muonekano wake unakuwa ni wa kupendeza na kuvutia zaidi, ili kila atakapokuwa anawahudumia hawa wateja awe katika muonekano wenye kupendeza na kuvutia. Mke wangu akarudi nyumbani akiwa na nguo nyingi sana za kiofisi ambazo zilikuwa zimeshonwa na madizaina wakubwa nchini. Mke wangu akawa anajaribisha zile nguo huku anajiangalia kwenye kioo. Kwa jinsi mke wangu alivyokuwa anaonekana akiwa amevaa zile nguo na kwa jinsi zile nguo zilivyo, uzuri wa mke wangu ndio ukawa unazidi kudhihirika. Sababu nyingi katika zile nguo zilikuwa ni suti za suruali na suti za sketi, sketi ambazo zilikuwa ni vimini. Kimsingi nguo zile zilikuwa zikionyesha vizuri umbile la mke wangu. Mke wangu akajaribisha zile nguo mpaka akamaliza. Alipomaliza nikamwambia, hizi nguo huwezi kuzivaa na hiyo kazi sitaki uifanye. Mke wangu akawa mpole, akashuka chini, akaniambia, mume wangu, najua kinachokusumbua ni wivu. Unahofia kwa aina ya wateja niliyopewa, unahofia wanaweza kunitongoza. Nisikilize kwa makini mume wangu, mimi ni mwanamke ninayejiheshimu sana, najitambua, na wewe unajua. Tuna miaka 2 kwenye ndoa sasa. Umeshawahi hata siku moja kuona kitu chochote kilichoashiria kuwa mimi nina vitu vya hovyo? Mume wangu, kuwa na amani. Hii ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Mimi nikakaa kimya huku namwangalia mke wangu. Baada ya sekunde kadhaa nikamwambia mke wangu, nisikilize kwa makini, mimi ndiyo mumeo. Nasema hivi, sitaki uifanye hiyo kazi. Kuifanya kwako kazi hii kutanifanya nisiwe na amani. Mimi ni mtoto wa kiume. Hakuna mwanaume yoyote mwenye akili timamu anayeweza kukubali mkewe afanye kazi katika mazingira hayo, haswa mwanaume mwenye mke mzuri kama wewe. Hakuna. Mke wangu akawa yupo kimya huku anatikisa kichwa kusikitika. Nikamwambia, usisikitike, ninachokueleza ndiyo ukweli. Hata huko kazini kwenu wamekupa hilo jukumu. Kigezo pekee walichokizingatia zaidi ni uzuri wako. Muonekano wako ndio umefanya ukapewa hiyo kazi. Sasa hujiulizi kwa nini hawakumpa hilo jukumu mtu wa kawaida tu? Hili jukumu umepewa wewe kwa uzuri wako, na ndio maana umeona ofisi imekugharamikia mpaka mavazi yatakayokufanya uwe na muonekano mzuri zaidi na wenye kuvutia. Sasa huoni huko ni kukupeleka mbele ya macho ya wanaume matajiri mashuhuri ili wakauone uzuri wako? Unadhani wakishauona uzuri wako itakuwaje? Mke wangu akakaa kimya bila kujibu chochote. Nikamwambia kuna vitu vinafanyika ila kiuhalisia ni kama kumtumia mwanamke kama kivutio kwenye kuuza bidhaa na huduma, na hicho ndicho kinachofanyika hapa. Mke wangu akasema, mume wangu, hivi vitu mbona ni vitu very professional, mbona sio mimi tu nitakayekuwa nafanya jukumu hilo? Mbona wapo maafisa wengine wanaofanya hivyo? Wasiwasi wako ni nini mume wangu? Nikamwambia wasiwasi wangu ni kukupoteza wewe mke wangu. Mke wangu akacheka kisha akatikisa kichwa, akaniambia, nimekwambia wivu ndio unaokusumbua. Sasa kweli mimi kuwahudumia hawa wateja ndio utanipoteza mume wangu?
Kwanza unanikosea sana, unanivunjia heshima, kwani unanionaje? Nikamwambia nakuona kama mke wangu, lakini sifa yako ya ubinadamu tena mwanamke itabaki pale pale. Ndio maana nasema siwezi kuruhusu mke wangu akawe kivutio cha wateja kwenye kutoa huduma. Mke wangu akanisogelea karibu, akaniambia, Mbilu, hii huduma ni huduma ambayo inapatikana katika benki zote ulimwenguni. Ni huduma inayotolewa kwa wateja maalum, wateja VVIP ambao ni matajiri na mashuhuri. Sasa kwa majukumu yao, ubize wao, lakini umashuhuri wao, wanahitaji kuhudumiwa kulingana na mazingira yao. Hizi zinakuwa ni account maalum. Hawa wanapewa huduma maalum tena kwa kipaumbele kikubwa. Mimi kupangiwa jukumu kama hili kwangu ni jambo kubwa sana. Ni jambo ambalo litainua sana karia yangu, litainenepesha CV yangu. Kwangu hili ni jambo la mafanikio makubwa sana. Nikamwambia mke wangu, mafanikio ambayo yanakuja kuingiza ndoa yetu matatani, hayo hayawezi kuwa mafanikio. Mke wangu akaniuliza, ina maana huniamini au? Nikamwambia mke wangu, nisikufiche, siwezi kusema na kuamini mbele ya hawa wateja wako. Hawa ni wanaume matajiri tena wenye uchu, huoni hata lifestyle zao mitandaoni. Kwanza jiulize, nani kati yao ana mke? Hawa si kila siku unasikia wanabadili wanawake. Huyo msanii huyo kila siku unasikia anabadilisha tu wanawake. Leo yupo na huyu, kesho yupo na yule. Na hao ni katika ambao tunasikia taarifa zao. Vipi ambao taarifa zao hazitufikii? Hebu muangalie huyo tajiri kijana zaidi nchini. Ni kijana mdogo mwenye pesa nyingi sana. Damu yake bado inachemka. Alikuwa na mwanamke wake yule muhindi mwenzie, lakini kwa sasa wameachana. Kwanza wala nisiongee sana, hawa wote hakuna mtu alishawahi kuwa na mwanamke ambaye ni mzuri kukuzidi wewe mke wangu. Hakuna. Na wewe unalijua hilo. Sasa kwa akili yako unadhani watakubali tu upite kwenye macho yao tena ukiwa kwenye muonekano maalum wa kuvutia halafu wakuache? Hapana, sio kweli. Mke wangu, mimi hii kazi sitaki uifanye. Nimemaliza, sitaki uifanye. Nilipomaliza kusema maneno yale, nikapiga hatua nikaondoka, nikamwacha mke wangu ndani. Mimi nikatoka nje ya nyumba. Nilipotoka nikawasha gari yangu nikaondoka, nikaenda kwa rafiki yangu kipenzi ambaye ninafanya naye biashara. Mimi nafanya biashara ya mgahawa. Ninamiliki restaurant ya wastani ambayo inatoa huduma za wastani kati kwa kati, sio 5 star, lakini sio pia chini ya 2 star. Kwa rate za nyota naweza kusema restaurant yangu ni ya 3 star. Basi nikaenda kwa rafiki yangu anaitwa Macha. Nikajaribu kumweleza Macha juu ya lile swala la mke wangu kupata ile kazi. Macha ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Macha anamjua vizuri sana mke wangu Sandra. Nilipomweleza Macha akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia, ndugu yangu, kuna mambo sio ya kushauriana, lakini wewe ni rafiki yangu, inabidi tu nikushauri. Nikamwambia ndio maana nimekufuata. Macha akaniambia, kaka, kwa jinsi alivyo Sandra, muonekano wake Halafu awe ndio afisa maalum anayetoa huduma za kibenki kwa hawa watu ulionitajia. Kaka, hapa ni kuiweka rehani ndoa yako. Huwezi kupanda mua shule ya msingi kaka, wanafunzi wataula tu. Sasa kuruhusu Jasmine akafanya hii kazi ni sawa na kupanda mua shule ya msingi. Hizi ni kazi zinazotakiwa kufanywa na wanawake ambao sio wake za watu. Macha akanieleza mambo mengi sana ambayo kimsingi yote yalikuwa yanausapoti mtazamo wangu na msimamo wangu juu ya ile kazi aliyokuwa anataka kwenda kuifanya mke wangu. Mazungumzo yangu na Macha yakafanya nikazidi kupata nguvu ya kuendelea kushikilia msimamo wangu wa kuwa mke wangu hawezi kwenda kufanya ile kazi. Basi niliporudi nyumbani kwangu nikamkuta mke wangu yupo bize kujipanga kwa ajili ya ile kazi. Zilikuwa zimebaki siku mbili tu ili kufika siku ambayo alitakiwa kuianza rasmi ile kazi, kuanza rasmi kutekeleza majukumu yake katika ile kazi. Mzozo ukawa unazidi kuwa mkubwa. Mke wangu akasisitiza kuwa atafanya hiyo kazi, na mimi nikasisitiza kuwa hastahili na hatofanya ile kazi. Mke wangu akafikia hatua ya kunieleza kuwa kazi yeye atafanya, mimi niamue nitakachoamua, mimi niamue nitakachoamua. Yeye kwa kuwa hajafanya baya lolote ataenda kuifanya hiyo kazi. Mzozo wetu ukawa mkubwa sana. Pamoja na mke wangu kunieleza vile, alienda kushtaki kwa kiongozi wetu wa dini ambaye ndiyo mchungaji wetu, mlezi wetu wa kiroho. Akashtaki juu ya swala lile. Ikiwa imebaki siku moja mke wangu kuanza ile kazi, nikapigiwa simu na mchungaji Masanga ambaye ndiyo mchungaji wetu na mlezi wetu wa kiroho. Nilipopokea, aliniomba nikutane naye jioni nyumbani kwake, ana mazungumzo na mimi. Moja kwa moja baada ya wito ule, nikajua lazima mke wangu atakuwa amelifikisha lile jambo letu kwa mchungaji. Basi nikaitikia ule wito wa mchungaji. Jioni nikaelekea nyumbani kwa mchungaji. Nilipofika, mchungaji akanikaribisha, nikazungumza naye, akanieleza wazi kuwa wito ule unahusiana na jambo lile la mke wangu kupata ile kazi. Mchungaji aliniambia, Mbilu, wewe ni mtoto wa kiume, jiamini. Wanawake hawa wanataka uwe mwanaume kamili, mwanaume unayejiamini. Kugoma kwako mkeo asifanye hiyo kazi kunadhihirisha udhaifu wako kwake. Unajua, inawezekana umeona hatari kubwa kwa mkeo kufanya hiyo kazi, lakini huwezi kuhofia hatari ambayo huna uhakika kama itatokea. Mbilu, najua kinachokusumbua ni wivu. Nikamwambia, lakini mchungaji, katika kitabu cha Wagalatia wivu umetajwa kama tunda la mwili. Mchungaji akasema, lakini ukizidi unakuwa ni sumu ya mwili na si tunda tena. Nikusihi, mwache mkeo akafanye hiyo kazi, mwache aende. Una uhakika gani kama mkeo sio katika wanawake waaminifu? Kwa nini una mashaka naye? Tangu uwe naye umeshaona viashiria vyovyote vya yeye kukusaliti? Nikajibu hapana. Mchungaji akaniambia, Mbilu, mheshimishe mkeo, mpe heshima yake kwa kumwamini, mdhanie mazuri, mwache akafanye kazi. Kama utaona kiashiria chochote cha yale unayoyahofia, hapo unaweza kupata nguvu ya kumtaka asifanye hiyo kazi, lakini kwa sasa huwezi kufanya hivyo. Utaonekana hujiamini na humuamini pia, kitu ambacho kwenye ndoa kina madhara makubwa sana. Nikuombe sana Mbilu, ufanye hicho nilichokueleza. Mwache mkeo afanye hiyo kazi. Basi nikashindwa kumkatalia mchungaji, nikamwambia sawa. Nikaagana naye nikarudi nyumbani. Kufika nyumbani kwangu nikamkuta mke wangu akiwa anapiga pasi, anaandaa nguo zake atakazovaa kesho, siku anayokwenda kuanza rasmi jukumu lake la kuhudumia wateja maalum wenye akaunti maalum atakaowapa huduma maalum. Basi mimi nikawa sina raha kabisa. Nikawa namwangalia mke wangu, lakini moyoni naumia. Najiambia, huyu kweli msanii wetu maarufu zaidi nchini ninavyomjua, atamwacha kweli huyu mke wangu? Vipi tajiri Muhindi, tajiri kijana, pesa nyingi, atashindwa kumshawishi mke wangu? Akashawishika. Nikajiuliza maswali mengi sana. Mwisho nikaona acha niachane naye, acha niwache kuwaza mabaya kama mchungaji alivyonisihi. Nimruhusu mke wangu aende kufanya hiyo kazi. Basi nikamwacha mke wangu aende kuanza ile kazi. Nikamweleza wazi kuwa nitakuacha ukafanye hiyo kazi, lakini nakuomba uwe makini sana. Mke wangu akaniambia, Mbilu, mimi moyo wangu upo kwako na hauwezi kutoka. Mimi ni mwanamke ninayejielewa sana, najijua kuwa mimi ni mzuri, na kwa muonekano wangu mwanaume yoyote yule ni rahisi sana kuvutiwa na mimi. Lakini nikuahidi mume wangu, mimi nakwenda kufanya kazi tu, kuwa na amani. Nikamwambia sawa. Basi tukala chakula cha usiku. Tulipomaliza tukapiga na show, tukalala. Asubuhi mke wangu akaamka, akajiandaa na mimi nikajiandaa. Tukatoka wote, nikampeleka mpaka kazini, nikamshusha, halafu na mimi nikaelekea kazini kwangu. Nikafanya kazi zangu. Ilipofika jioni, nikatoka nikaenda kumfuata mke wangu kazini. Nilipofika nikamjulisha. Mke wangu akatoka akaingia kwenye gari, tukawa tunarudi nyumbani. Tukiwa njiani nikamuuliza mke wangu, vipi kazi, majukumu yako umeyaonaje? Mke wangu akaniambia kazi ni nzuri tu. Leo ilikuwa ni siku yangu ya kutambulishwa kwa wateja wangu na kuelezwa rasmi kuwa kwa masuala yao yote ya kibenki mimi ndio nitakuwa na wahudumia. Wamefurahi sana kuniona na wamefurahi kuwa watafanya kazi na mimi. Ofisi imenipa hii simu maalum, simu ya kazi, simu ambayo nitakayokuwa natumia kuwasiliana nao. Nikamuuliza mke wangu, kwa hiyo walikuja kabisa wakakuona? Mke wangu akaniambia hapana, nilipelekwa ofisini kwao ndio nikatambulishwa. Nikamwambia oh, okay. Basi nikaendesha gari kurudi nyumbani, lakini moyoni nikawa najiambia, kwa hiyo mwanamuziki, tajiri Muhindi na mheshimiwa wote walipelekewa mke wangu wakamuone, na kwa hivi alivyopendeza Nikajiambia hizi kazi nyingine hizi basi tu. Basi nikaendesha gari mpaka tukafika nyumbani. Tulipofika, mke wangu akaandaa chakula, tukala, tukakaa sebuleni tukawa tumechill. Muda uliposogea tukaelekea chumbani kwenda kulala. Mke wangu alikuwa amechoka sana, yeye akawahi kulala. Mimi nikawa nipo tu kitandani nachezea simu. Ghafla nikasikia mlio wa message ambao sijawahi kuusikia. Kuangalia nikaona ile simu ya mke wangu aliyopewa ofisini kwao ikiwa mezani. Nikainuka nikaenda kuichukua. Kuangalia ilikuwa ni message kweli, na ilikuwa ni message kutoka kwenye namba iliyoseviwa jina la yule mwanamuziki maarufu zaidi nchini, na ilikuwa ni message inayosomeka good night afisa wangu mpya. Nikajiuliza ni mjibu, anamtumiaje mke wa mtu message kama hii? Wakati naendelea kujiuliza, ile simu ikaita. Kuiangalia, ilikuwa ni namba iliyoseviwa jina la yule tajiri kijana, tajiri wa Kihindi. Kuangalia saa, ilikuwa ni saa 6 kasoro za usiku. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.